Washindwa na mima yule rafiki yako walikoni yule demu wangu. Namnunulia gesi mwezi mzima ya kayo atumia hana shida. Wewe kwa mwezi ubadilisha mara tatu.
Nani? Ati Mima nani?
Nimeteleza.
Mima nani? Babe. Babe.
Kuna nini?
Kuna nini vipi? Mimi jana si nilikwambia gesi karibu na kuisha. Ai, imeisha katikati, mboga ilikuwa zatokota. Nafanya nini?
Mimi kila siku nikikwambia utumiaji wako wa gesi ni mbaya. Gesi yabandikiwa marage, gesi yabandikiwa maji ya kuoga, gesi kila kitu. Haitoisha vipi hiyo gesi?
Ah, sasa nataka mimi nifanye nini? Nataka gesi mmalize upishi wangu pale ndani.
Mimi utumiaji wako ni washindwa na mima yule rafiki yako walikoni yule demu wangu. Namnunulia gesi mwezi mzima ya kayo atumia hana shida. Wewe kwa mwezi ubadilisha mara tatu.
Nani? Ati Mima nani?
Nimeteleza.
Mima nani? Ona, mpigie simu.
Mimi nimeteleza tu mdomo.
Mpigie simu. Mpigie simu. Yaani yale maneno unayosikia huko nje kumbe kweli.
Yapi?
Leo ninathibiti. Mpigie na kwamba namwekea loudspeaker tena.
Ainaje?
Bujra na kuharibu uso sasa hivi. Ama unataka kujazia watu? Eka loudspeaker nakwambia.
Hello kipenzi. Hello kipenzi, mbona mpaka sasa hujanipigia? Sina mimi sikupigia simu kwa mpenzi yako.
Haribu, haribu.
Wewe umechanganyikiwa? Umechanganyikiwa, uko sawa kweli?
Nilikuwa nakuuliza gesi ndio unaotumia gesi.
Gesi, mimi nauza magesi. Mimi nauza magesi.
Ah ah, uelewi gesi.
Sielewi, nieleweshe sasa. Sielewi nini?
Gesi yako unaotumia, gesi yako unaotumia gani hiyo?
Mimi natumia Max Gas.
Mama?
Max Gas.
Max Gas. Yatumia.
Yeah.
Max Gas.
Alafu vipi utakuja sasa?
Aujourd'hui
Yatumia Max Gas. Sasa Mke wangu sikiza. Sasa mke wangu, my love. Hey. Sharibu hapa. Afanyaje? Babe. Oh, my love. Ah, mke wangu. Mke wangu kipenzi huyo. I'm sorry my love. Mimi naomba msamaha kizungu, sio ile ya Kiswahili Swahili. Ati naomba msamaha kizungu mke wangu. My love, my sweetheart, huh? Darling, darling. Naomba msamaha kizungu, nimekuletea Max Gas. Basi nimegundua hii gasi bana iko rahisi. Iko rahisi kabisa na utumiaji wake waweza tumia kwa muda mrefu.
Swaiba.
Na vitu vyangu.
Odi. Swaiba vipi? Bujra.
Yangu. Yangu. Umfuata nini wewe?
Kulikoni? Kuna nini?
Mimi nakupigia simu. Nakupigia simu. Oh, waje saa ngapi? Ilikuwa laudi amesikia huyu.
Akisikia sasa.
Mke wangu. Bwana wewe ondoka. Ushaniharibia, ondoka. Mke wangu.
Tafutane.
Sawa tu. Mke wangu ameenda. Mke wangu.
Katafute mahali pa kula na kulala.
Na lazima ntesa. Antesa, mimi nachoka na kutoka kule kote mpaka huku.
Sasa mimi nauma
Nakuweka pale, nakuweka pale ukae, si ndio? Ah, mkae hapo ukae, si ndio?
Haya. Mm.
Ah.
Pole pole. Ah,
Mtandi.
Umeenjoy?
Sijaenjoy sana.
Wataka wabebwe tena, nishakujua uridhiki na mtu.
Hata huku unileta hakuna makarikari, hakuna ice cream. Unileta tu wanaonyesha mimi jigari huko hii.
Angalia magari makubwa makubwa yote yapita nao. Ukiketi mahali ambako yapita vitu vikubwa vikubwa na wafikiria kitu kikubwa cha kununua.
Kwani mimi ni mshamba na magari?
Nataka nkununulie, angalia nataka nkununulie trela.
How are you?
Ah, itakuwa tunaenda safari za mbali.
Nataka makarikari.
Makarikari sasa atatoka wapi? Mwenyewe pesa sina sasa hivi.
Kwani huko hauwezi tukaenda huko Mama Ngina?
How are you?
Ah, mamangu akituma pesa siku nyingine itaenda Mama Ngina, una shida gani?
Basi nenda zangu nyumbani.
Ah, na nakubeba pia hata utosheki.
Wanibeba afu nasikia njaa.
Ah, njoo nikubebe tena, hiyo njaa itaisha.
Mimi sitaki.
Sina kubeba patara. Uba
Chukua unga mara moja.
Unga mambo lau.
Ah, kilo moja 100.
Ah, sasa pesa tu basi bro.
Kilo moja. Ah, shemeji mabaki shemeji.
Ha?
Mpenzi wewe nenda shemeji, shemeji bakia.
God have mercy upon us.
Mimi nilikwambia sina pigo za kishamba shamba.
Oh, hivyo ndio geto.
Hapa ndio niko na huyu mtu ambaye nakwambia naishi naye.
Ushangazi wanasagana
Ah, mimi nilikwambia banda chokora chokora, mimi sina pigo nao. Banda kaa hapa mwite. Mimi si nilikwambia baby.
Hey.
Yes. Banda mimi nilikwambia mimi sibatishi.
Ah, baby.
Naam baby. Mimi nilikwambia sibatishi. Kaa hapa.
Ah, baby.
Baby.
Ah, uko na ushavyo.
Ah, mimi sijali.
God have mercy upon us.
Nani?
Banda. Huyu ni rafiki yangu.
Ah, mambo.
Unaona kwamba yule kijana mwenye maneno mengi yule.
Karibu. Ah, ndio huyu.
Ndio huyu jamaa.
Ah, karibu, niko na vyombo, karibu.
Sasa bibi huyu mgeni si yafaa apikiwe.
Lazima. Lazima.
Sasa naambia.
Ah, enda pale kwa choo.
Ha?
Enda pale chukua unga mara moja.
Oh, unga mambo lau.
Ah, kilo moja 100.
Ah, sasa pesa tu basi bro.
Kilo moja. Ah, shemeji mabaki shemeji.
Ha?
Mpenzi wewe nenda shemeji, shemeji bakia.
Kamwabaki.
Ah, baby wewe nenda mara moja utamzungusha mgeni.
Sasa nataka mabaki.
Karibu shemeji.
Dakika 0 basi tutakuwa sharudi bibi.
Ah, baby.
Enda enda vai, enda enda.
Alafu ule mama mwingine nitalipa chama kesho, usije harawe, njoo pole pole.
Ah, sasa.
Karibu shemeji. Karibu. Pita ndani.
Naronzi shemegi kwezi.
Ah, karibu ndani. Ah, shemeji.
Huyu achelewa huyu ndamanya.
Pita ndani.
Chelewa tu mwana ndakuta siwa.
Pita ndani.
Dada.
Wewe wewe ni mbio mbio wewe.
Ngoja mwite. Ah, kidogo.
Kuna shida gani?
Mambo.
Poa.
Shikamoo.
Marahaba.
Ngoja bana, ongea mimi hapa kwanza.
Eh, haya jomba, anza.
Naitwa Babji, waitwa nani?
Mshamaliza kushindana.
Eh,
Naitwa Babji amba.
Kwa hiyo
eh.
Amani ndio, njoo njoo.
Sasa wajua dada, Waswahili siku zote wanasema mapenzi ni
kwamba yana nini?
Upole.
upofu. Wanasema mapenzi ni upofu.
Kwa hiyo
Huyu kaka wangu jana alikuja yeye, umekuja na mama na dada
Na mama na dada yangu.
ndo mtajieleza mmalize, ama ndo mtaanza kutaja familia nzima?
yake. Eh, ndo tunaanza.
Sasa tusikize naona haraka gani?
We nawe pia unaringa sasa.
Eh, naringa mimi mwenyewe nimevurugika kwenye natoka, alafu mwanisimamisha hapo
Sasa kwani kuna
Nisamee.
mwaniongelesha ujinga.
kuvuruga? Usimwombe msamaha, kwani wamjua.
Haya sasa,
Ah, ongelesheni.
Twakuongelesha kwa upole alafu
akakuona pale, akakuona pale, akaniambia Madundo, yule mwanamke kule kwao jana walipika chapati
Nendeni straight basi. Una nini? Alifanyaje?
si huo wa jana, juzi.
huwa juzi.
Kwa hiyo eleweki pia uwalini.
Wa juzi amba.
Eh,
Wamjua wewe mwanamke?
Ah, tuliona tulimwona barabarani
eh, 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 haya
Oh, barabarani. Nitawatafutia wao barabarani uwaletee. Ni sawa.
Sawa,
Mkome kunitafuta.
haya, yule anajida, wewe umeshindwa, wewe umejishindwa pale, unashindwa kumwambia mimi mwenzako na ku
tusitunyoshe hivyo, si mzuri kwa nini?
mesahau.
Ushaanza kupenda watu wa watu, shauri yako.
Eh, nisamee
Ah, twende zetu, twende zetu nyumbani, achana naye ama tumpate tena.
baby.
Ashakuwa bebi. Twende zetu nyumbani, na kila siku nakwambia.
Mimi Safaricom inanipenda. Nimeriva sahi sahi imerudisha tu pesa yangu sahi, hata alhamdulillah pesa yangu iko salama. Kwanza mchezo wenyewe ni haramu, hata sitaki, siwezi patia hiyo 20,000. My reverse. Allah huyu.
Kwani wewe umetumwa nani?
Wewe nichezea mimi. Nakuuliza, mimi na wewe tuchezeana. Wewe nichezea mimi.
La la.
Tulia hapa.
Kwani shida yako wewe mama wewe?
Wanichezea mimi. Nakuuliza wanichezea mimi.
Wewe ni mwanajeshi ama ni kitu gani?
Tuma pesa hapa. Tuma pesa hapa. Wewe wanitumia pesa alafu wa reverse mimi.
Natuma.
Tuma pesa hapo.
Wewe umeona kama nimeriva, wewe hujui hata kusoma.
Tuma pesa mimi. Tuma pesa, sijui kusoma nini. Wanichezea nini mimi?
Aki wewe ulitrain mwaka gani mwanajeshi wewe?
Tuma pesa mimi nakwambia. Tuma pesa ama nazitoa hizi dhahabu zako sasa hivi.
Allah. Wewe, wachana na hii kitu wewe.
Tuma pesa.
Tapiga kelele mwizi sasa hivi.
Chukua paybill, chukua paybill.
Ha?
Tuma kwa paybill.
Ati uko mpaka na Bible.
Oe, tuma paybill nakwambia.
Kiweni mwanabiashara.
Tuma paybill.
Sasa ukikaa hivyo mimi natuma vipi?
Tuma, kwani mimi nakalia vidole vyako? Tuma pesa hapo.
Sasa mkono iendi hivi imeshikiliwa hivyo.
Oe madam, tuma pesa.
Wapi, wacha maneno mingi wale.
Tuma pesa.
Takuwekelea sasa hivi niko na AK47 huko ndani. La ila.
Toa, kachukua AK. Tuma pesa ukachukua AK47 yako. Kwa hiyo niletea mimi ujinga, fikiri naogopa kufa mimi.
Leta hiyo Bible yako.
Tuma hapo.
Nyo sina bahati this time.
Lete. Una mchezo wewe. Shika. Tuma hiyo pesa.
Pahala mut.
Unachezea mimi nini? Wewe fikiria pesa ya okoto haya.
Naenda.
Yaani mwanangu acheze ucheze miji vyama hapa, fikiri GTV kulipata mbure. Somali mzima achukua vitu vya asiendi kokote, songea huko.
Enda basi, wacha makelele mingi. Sasa nataka nini?
Jamani, kuna mrembo mimi mwenzenu nimempenda. Nimemwambia nataka kumwoa mke wa tatu, lakini ana masharti vibaya. Mimi nataka mumsikilize, munisaidie jamani, huyu hapa.
Jamani, huyu Bujra mi nimempatia masharti, anataka nioe mke wa tatu, sawa, ila ili gari mpaka aninunulie Toyota Vitz inatoka kwa milioni 1.5, iko na 1500 cc. Jamani, bei ni ya kuongea. Karibuni hapa Sabaki Motors, bila hivyo mimi siendi. Sijui Bujra atakuwa tayari kunichukulia Toyota Vitz iliyotoka 2018 jamani. Sasa mume ni ujichange, upo ujichange, ujichange, utaweza?
Karibuni Sabaki Motors.
Nilikuwa nataka kwenda Nairobi mimi.
Kama Nairobi twaenda wote baba.
Get out of here. I don't know that girl. What more do you want me to tell you?
I can't believe why they can go to such an extent and lie.
Get a DNA test. End this back and forth once and for all.
Nataka nione face to face, aniambie kwa nini hanitaki.
Asha.
It's you.
Kama atachaguliwa Mwinyi, kama atachaguliwa Zanzibar oye! Mtayaona matokeo. Na mimi niwaombe ndugu zangu wa Zanzibar, achaneni na mambo ya Upemba, achaneni na mambo ya Unguja, achaneni na mambo ya kaskazini, achaneni na mambo ya kusini. Chukueni Zanzibar moja kwa ajili ya maendeleo ya Wazanzibari. Mtafanikiwa. Lakini hata hivyo, Hussein Mwinyi mimi namzidi umri. Mimi nimezaliwa 59, yeye amezaliwa 66. Amezaliwa baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Ni damu mpya. Nitasikitika sana kama mtanichagulia mtu anayonizidi umri, kila siku niwe nasalimu shikamoo, shikamoo, shikamoo. Wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano, ukienda kule unaanza shikamoo mheshimiwa. Inachosha, inatia aibu. Kanichagulieni mtu ambaye na mimi nitajisikia raha. Hawa wote walioko mbele hapa wananizidi umri.
Mzee Kikwete ananizidi umri, na ndiyo maana hakutaka rais wa kumreplace au anamzidi yeye umri. Ndio maana tunaanguka shikamoo hapa, shikamoo mzee, shikamoo, shikamoo. Mzee Mkapa anamzidi umri Kikwete, lakini mzee Mkapa naye anazidiwa umri na Mwinyi. Kwa hiyo shikamoo hapa zinaenda sawasawa. Musinichagulie shikamoo huko Zanzibar. Nitapata shida ndugu zangu. Na mimi nataka nikija Zanzibar nije kwa raha zote. Na mimi nataka kuwathibitishia ndugu zangu, Mwinyi kama mtamchagua, Mwinyi kama mtamchagua kwa mashirikiano mema yote ya pamoja, nataka niwaambie Zanzibar itapaa zaidi. Na mimi nitamsaidia kwa nguvu zangu zote, kwa sababu ninajua ni mdogo wangu.
Ili gari la kwangu,
Ili gari la kwako, mashallah.
kitu cha kwangu hiki Mariamu litupambao.
Ncheke kwanza. Wewe kitu kama hiki wakitoa wapi? Kama la kwako ingia tuone.
Haina noma Mariamu, sio vitu legit, kitu cha kwangu na sacrifice nini.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe tulia hapa sekunde moja, mimi nakufungulia kule. Da, yani unajua nini? Huku mjini watu waishi mzee, yani do hii gari ambayo paka kwenye nyumba ya mtu, mimi natembea na miguu yani. Da, Mariamu yule chanji chikichi hapa hapa, kuna kupiga step ahead wala nini.
X kama X na kuona mwenyewe. Mwenyewe mfuba kama nini kazi kusimama kwa magari ya watu. Haya, niambie watafuta nini hapa?
Yani Mariamu wajua nini?
Aha.
Ndio maana ambao man satara almuslima satara Allahu fi dunya wal akhirah.
Aha. Aha.
Mariamu, hujui ulisemalo, ili gari la kwangu.
Ili gari la kwako, mashallah.
Tena tofauti ili gari na we nini?
Mm.
Ili BMW X6, we sijua we Mariamu ex-wife, usijua tena kitu cha kwangu hiki Mariamu litupambao.
Mhm. Mm. Mhm. Ncheke kwanza. Wewe kitu kama hiki wakitoa wapi? Wewe mwenyewe hapo uliponuka marikiti. Haya, ulikitoa wapi ndugu?
Sijua vitu vya Sabaki Motors hivi Biashara Building opposite nini, ushakuta BMW alafu 2010 sasa, sio kitu cha long time sijui nini.
Wasema ex una baya. Haya, kama ni la kwako ingia tuone.
Haina noma Mariamu, sio vitu legit, kitu cha kwangu na sacrifice nini.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Wewe tulia hapa sekunde moja, mimi nakufungulia kule. Nimekuambia utatupambaa, utatupambaa, ukaona sikio.
Hello, yes.
Haina noma, sekunde mbili Mariamu.
Halo kidogo. Nini bro?
Salamu alaikum amo. Kwema amo.
Nikusaidie na nini? Mbona ufungua gari langu bila ruhusa?
Mimi niko sawa amo, sina shida yote amo.
Mimi huwa nikipaka gari hapa kila siku naibiwa vitu vyangu. Kwa hiyo wewe ndo mwizi, si ndio?
Amo mimi sio mwizi amo, amo mimi sio mwizi, mimi alislamu nadhifu.
Wewe ndo mwizi, si ndio? Utaniambia simu yangu juzi imepotea hapa na mimi nimetegesha hapa makusudi nimjue aloniibia.
Amo mimi nisikize amo, amo nisikize, mimi alislamu nadhifu, mimi msafi, sijaiba amo.
Sasa tutajuana vizuri. Nani aliniibia simu yangu juzi hapa ndani?
Amo mimi sijui amo, unajua nini amo, mimi nilikuwa nataka tu mapoint nini, sijua tena amo. Ile peace pale ex wangu amo, nkata kama peace nini mapoint kwenye BMW amo, yani.
Nisikilize bro, badala upate shida kutegea magari ya watu, nenda Sabaki Motors, iko pale Biashara Building opposite Cafe Point. Nisikilize mwanangu, nini mbaya?
Sabaki Motors amo.
Cafe Point opposite, magari yote yapo. Hii CX6 iko pale ya 2010 wanauza 4.5 million.
Kwa hiyo ni wewe tu uende ukajichukulia gari yako, ndio yule ex wako atakuheshimu.
Sasa amo wewe nifanyie Uislamu, nifanyie hisani. Yule mtoto wa kike wewe mpige lugha, hata kama utampa lift mpaka feri nini haina kesi amo, mimi sidhalilike amo.
Wewe nenda, siwezi kubeba humu ndani.
Sawa amo, yule mtoto wa kike mimi haina noma, mimi sina noma, sijua tena.
Eh, wewe nitambeba ina noma. Ah, fresh. Babe. Kumbe huyu ndio ex wako ulikuwa unaniambia?
Ndio huyu nakwambia ana mbwembwe kama zote.
Eh. Na wewe ulikosa kweli.
Yule wafungula kukosa tu. Wewe wamuonaje alivyo?
Au wewe ulikuwa uvumilia pale, si mchezo.
Yuwasema huko yuwasinzia.
Yaani wewe nakwambia gari ni lake.
Eti alitoe wapi? Yeye mwenyewe hebu muangalie na kigunia chake kile.
Funga kioo maana ex wako sija akaja hapo.
Asije akatupiga mawe asoma maana na kile kigunia pengine amebeba na mawe ndani.
Eh.